Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Mange Kimambi pamoja na album ya Alikiba kuonekana inaendelea kufanya vizuri, na Mange Kimambi ameweza kuwa proud na hiki kitu kwa sababu yeye ni shabiki yake na Alikiba kindakindaki, shabiki yake wa kufa na kupona. Anakuambia yeye no matter what anything can happen, hata kama Alikiba akimkosea, lakini bado ataendelea kumshabikia Alikiba. Alikiba ni mwamba ambaye kwa Mange Kimambi yani tunasema kwamba ana nafasi kubwa sana, anampromote kuweza kufika mbali zaidi. Sasa kuna good news hapa kwa mashabiki wa Alikiba pamoja na Alikiba mwenyewe. Taarifa njema kwamba albamu ya Alikiba mpaka sasa imetembea na inafanya vizuri zaidi duniani, na hiki kimempelekea mpaka Mange Kimambi kuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akipongeza na akisema kwamba jamani, amkeni amkeni amkeni, kwa sababu albamu ya Alikiba imeendelea kufanya wonders, imeendelea kufanya maajabu huko duniani. Na Mange Kimambi anaongeza sasa kwamba albamu ya Alikiba sasa hivi inashindana na kina Drake. Sasa mambo sio mambo aisee, unajua bana, jinsi tu kwanza alivyofanyia ile party, maanake imesaidia kabisa kupush ngoma iweze kufuatiliwa, albamu iweze kufuatiliwa kwa ukubwa sana. Sasa ndio maana matunda yameweza kuonekana, nguvu aliyoitumia Alikiba matunda yake yameweza kuonekana. Sasa kuna taarifa hapa inasema kwamba Alikiba namba moja Apple Music, kwamba Alikiba namba moja Apple Music album. Hii ni taarifa by the way ambayo kaiposti Mange Kimambi ambayo imetolewa kwenye peji moja hapa ya taarifa, peji moja hapa kubwa sana ya inatoa habari yasema kwamba albamu ya Alikiba The Only One King ya Official Kiba inashika namba moja kwenye mtandao wa kusikiliza mziki kwenye Apple Music ambao imeingia kwenye top albums kwenye mtandao huo ikiwa ni bado hata haijafikisha masaa 24 toka imetoka. Asi kwamba albamu hiyo ya King Kiba imeshika namba moja huku ikiwa imeziacha albamu za Expensive Pain ya Meek Mill pamoja na Certified Lover Boy ya Drake. Yani manake albamu ya Alikiba kwenye Apple Music ndio imekuwa ya kwanza, imeshika namba moja huku ikiwa imeziacha albamu ya Expensive Pain ya Meek Mill pamoja na Certified Lover Boy ya kwake Drake. Mange Kimambi akaja kusema kwamba nyie amkeni amkeni amkeni, Alikiba anashindana na kina Drake huko Apple Music. Jamani, huu ndo mziki mzuri. Kwamba amkeni amkeni, Alikiba anashindana huko na kina Drake. Huu ndo mziki mzuri kwa sababu albamu yake inashika namba moja huku ikiwa imeziacha albamu kama Expensive Pain ya kwake Meek Mill pamoja na Certified Lover Boy ya kwake Drake. Kwa hiyo Alikiba anaweza kusema kwamba ni good news sana kwa upande wake, ni taarifa nzuri, taarifa njema kwa sababu ameweza kuonyesha albamu yake ni kubwa kiasi gani. Basi kwamba hebu turudi tena kwenye story ya kumkatalia watu wanakumbushia ile story ambayo Mange Kimambi ameweza kusimulia kwamba alimkataa Alikiba, alikataa penzi la Alikiba na akasema yani Alikiba aliforce na akataka kwamba watoke naye wafanye mapenzi, lakini Mange Kimambi akakataa akasema kwamba yani wewe ni kama shabiki, mimi ni shabiki yako, nimekuja tu kushabikia, lakini siwezi kukubali nikakuvulia ukanitumia. Kwa hiyo Alikiba akaanza kutoka hapo siku akawa na mdharau sana. Sasa watu hapa wanakumbushia kwamba basi tuendelee na hiyo story bana, maana hiyo story kidogo kama vile ina sound sana. Unasema kwamba huyu kaka anampenda sana jamani, saluti kwa King Kiba. Unasema kwamba hawezi mshinda Drake maisha yake yote, namba moja. Watu hapa na makasiriko sana kwamba hawezi kumshinda Drake hata siku moja, namba moja ya upuzi. Namba moja gani ambayo unaiongelea wewe? Hebu kaa kwa kutulia, acheni hizo kushoboka. Namba moja atakuwa yeye. Unasema kwamba saluti kwa King Kiba isee. Unasema kwamba ndio naamka sasa hivi jamani. Unasema kwamba wow, itoshe kusema tu King Kiba ni mmoja tu Tanzania nzima, mambo ni moto. Unasema kwamba King utabaki kuwa King tu siku zote. Hongera sana brother, na Mungu akuongoze zaidi. Unasema kwamba Apple Music ya Tanzania, Afrika au duniani? Mimi sijaelewa. Kama ni duniani hapo na wapinga. Huyo anaitwa Emmanuel Juma anasema kwamba Apple Music ya Tanzania, Afrika au duniani? Kama ni duniani na wapinga. Kweli leo hii Drake azidiwe na Alikiba? Hapana kabisa. Inawezekana yote kwa sababu usichukulie poa ise, usichukulie poa. Usichukulie poa sana. Kama unaona kama ni wanakudanganya basi fuatilia kwa kina zaidi, nenda kwa Google kaangalia albamu bora kwa siku ya Apple Music, alafu utapata taarifa nani anayeongoza kwa sasa. Lakini taarifa iliyotoka kuanzia jana ni Alikiba kuongoza Apple Music na akizishinda albamu za kina Drake pamoja na Meek Mill.
Wanasema kwamba ana trend kwa zoni ipi, isije kuwa ana compete na Drake kwa hapa Bongo, alafu hata Kenya hawajui kinachoendelea. Please Mange Kimambi, hebu elezee vizuri basi, stop kuleta taarifa ambazo hajafanyiwa uchunguzi zaidi. Wanasema kwamba kama nakuona unavyotoa yote kwa furaha, King Kiba ni moja tu kiukweli. Alikiba kabarikiwa kipaji na anajua mziki mzuri. Nasema kwamba ila Mange Kimambi utamshangaa jamaa, eh? Unatumshangaa jamani, tukisukuzia kidogo tu huyu sikaandika nini hapa, kaandika si vitu gani hapa, kachanganya sana mafaili. Nasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Alikiba ana mziki mzuri, ndio maana ameweza kufika hadi huko mnakokusema. Watu wengi wame appreciate sana kwa taarifa hii ambayo unaweza kusema kama ni good news kwa mashabiki wa King Kiba, kwa sababu mwamba wao au msanii wao albamu yake imeweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunasubiri tuoje tuone albamu ya Harmonize, tuone albamu ya Diamond Platnumz itafika wapi, kwa sababu wote hawa wana albamu, lakini ndio hivyo, hatujui lini zinatoka kwa mfano Diamond leo atakuwa na ameanza rasmi tour yake huko nchini Marekani, halafu Harmonize anamaliza tarehe 30 mwezi wa 10 mwezi huu, baadaye anarudi, huenda naye akaachia albamu yake, tutaangalia itafika wapi. Lakini Alikiba ni matunda yake ameshaanza kuiona hivyo, albamu yake inazidi kutembea kwenda mbali. Wanasema kwamba mziki mzuri hudumu kwenye masikio ya watu wema. Wanasema kwamba kwa hiyo nije kulala na mke wangu nimwangalie Alikiba. Okay, niache kulala na mke wangu nikamwangalia Alikiba. Wanasema kwamba unampenda kivyako vyako hulali dada. Wanasema kwamba let us support him, yuko vizuri sana. Kumbuka hapo ume Wanasema kwamba Mange Kimambi for the first time Bongo Music album kuingia kushindana na albamu za watu wakubwa kama kina Drake na Meek Mill. Unasema kwamba naombeni mnifollow jamani, matangazo. Sio kwamba oyo nakwambia ile nyimbo ya Niteke italeta baraa hiyo hiyo la lululale nini nini nini, mwiteni yule alochoka kushabikia. Wanasema King Kiba kama King ni moja tu Tanzania, wengine wote hata mjikatae, tunampenda kivyetu vyetu. Aisee, Mange una roho wewe, unahitaji muda sana kuwa na roho yako, maana jana tu kusema alikuletea ile mizalau ya Kariakoo nikamwanifollow. Sitaki mtu ane mzalau mwanamke mwenzangu mimi. Alikiba na zalau sana. Unaona watu na wamemind sana kuonekana kumbe Alikiba alimtaka mwanadada Mange Kimambi. Kwa anasema kama mimi uliposema tu hivyo nikamwanifollow pale pale, sikutaka mazoea. Wanasema kwamba acha uongo wewe bibi. Wanasema kwamba acha ujinga. Kwa hiyo namba moja gani katika sehemu gani? Toa location tujue anaongoza Afrika, Tanzania au duniani kote, ili tuweze kujua kweli albamu yake imefanya vizuri. Wewe sijui una maoni gani? Dropsha comment yako sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe ili kuhakikisha tunapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo daily.